Manake tulikuwa tuna moon baba bado hata haja stop kwa buru, na nyinyi mmeanza kuanza ugomvi. Hiyo mambo ya ugomvi ya party wachaneni nayo, wachaneni nayo, endeni mkae chini muongee, ili manake pia sisi hapa kwa ground tuko na nyinyi na tunawachungulia. Kama wewe Gladys Wanga pia uko na haraka haraka sana, hiyo haraka haraka yako pia utawacha, hiyo haraka haraka yako utawacha. Juu ukiona mtu kama Babu Owino, sio mtu kama Mheshimiwa Babu Owino, yeye ako kwa Capital City MP, Capital City MP, wewe uko huko local kwa village
Mpaka airport ni yake.
mpaka airport, waona riki, una riki ni riki ni hapo, ati wewe ni Gladys Wanganya Wangaya wapi?
Airport ni ya babu,
Tafadhali, tafadhali, tafadhali kaeni chini muongee.
anashuka kwake,
Mambo ya party imeleta shida hata kwa ground. Manake mkiwacha party ya baba ipotee, pia nyinyi mtapotea, pia nyinyi mnaenda kupotea hivi karibuni.
mnapotea.
Tutakuuliza hata kama wewe Gladys Wanga umetengeneza barabara sijui Homa Bay County, utaenda ukiendaga juu unaharibu party ya baba.
Siba, alitengeneza barabara yake
Hiyo party sio kitu ya kuchezea. Hiyo party ni muhimu, na hiyo party ndio iko na nguvu sana. Niende kwa mada ingine, mambo ya Oparanya. Mr. Rais President William Samoei Ruto, Oparanya ni rafiki ya baba zaidi, na wametoka mbali, hata na tunaonaga wakicheza mpira pamoja, wakienda kuona mpira pamoja.
fast.
Wacha kumtoa useme yeye ni mzee, mambo ya cooperative. Tafadhali Mheshimiwa Rais, hata kama una balance, heri umpeleke pale pale Ogolla alikuwa ile ya soja, akuwe hapo juu amekomaa pia, ametoka na sisi mbali. Tafadhali, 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 tafadhali Mheshimiwa Rais, tafadhali Mheshimiwa Rais, tafadhali Mheshimiwa Rais. Na mambo ya kusema ati wa Western wataenda kivyao, hakuna mambo kama hizo. Ile jambo iko ni baba si alileta azimio la umoja ya kuunganisha Wakenya wote. Si ni kabila moja lilikuwa dismantle. Si ni kabila moja si ilikuwa ni dismantle mambo yote, mpaka wakaambiwa sasa si ati hatuna ukabila, si ati tuko na ukabila, hatuna ukabila. Ile jambo liko tunataka mambo ile inasemwa, ati mnasema ati cocaine, ati cocaine inakuja. Cocaine inakuja wapi? Kwani since mimi nikiona, ukiona hata ma movie tunaona kama ka US si wanakuwa kama drugs. Hiyo wacheni nayo, hiyo ni mambo ya serikali. Hata huwezi kosoa kwa serikali, hata ukijaribu kutoboa hiyo mambo, serikali iko na siri ndani yake. Usiko mnasani.
Chama ya Jubilee ilibaki kwa familia ya Kenyatta. Chama ya DCP itabaki kwa familia ya Gachagua. Kwa hivyo vyama zikishatengenezwa, zikishaendaenda zinabaki kwa familia.
Murang'a si hapa, Murang'a.
Kwa hivyo mtu akisema kwamba chama ya ODM ni ya familia ni ukweli. Namba 2, chama ya ODM haikutengenezwa na wenye mnaambiwa. Chama ya ODM ilinunuliwa. Na mwenye alinunua chama ya ODM ilitengenezwa na mtu alikuwa anaitwa Mugambi Imanyara. Raila Odinga, William Ruto, Musalia Mudavadi, Joseph Nyaga na Najib Balala ndio walikimbia wakaenda kununua chama ya ODM. Chama ya ODM ilinunuliwa na pesa zilichangwa na the 5 Pentagon members. Wacha watu wanaongea mambo ya ODM na hawajui the origin and the foundations of ODM. Wakati mnasikia watu wanasema ya kwamba ODM, William Ruto was a member and he can still be a member, ni ukweli. He was part and parcel of those people wenye walichanga pesa za kununua chama cha ODM. Number 2, Edwin Sifuna mnasema ya kwamba yeye ndiye anaweza peleka ODM mahali.
Unajua hao wasichana wadogo wadogo hawa wanaweza mislead chama na wenyewe baadaye watoroke. Mwanamke sio mtu mwenye anakuanga na msimamo kwa kisiasa. Mwanamke asije kuwadanganya ati sasa tunafuata mahali hapa, sijui tutapigia nani kura, sijui nani akuje kuwa gavana. Hawa wananga msimamo. Wacha niambie Edwin Sifuna, you are my brother. Before utake kuchukua chama ya ODM uongoze, niliona kwa matangu ulisema ya kwamba you will not be part of those people wenye wataangusha chama cha ODM. Lakini kuna mtu mmoja mwenye ataangusha ODM. Mtu mwenye atachukua chama ya ODM aseme kwamba anaunganisha na muungano ya DCP, huyo mtu atakuwa anaangusha ODM. Hivyo ndio ODM itaanguka. Lakini bila kuunganisha chama ya ODM na chama ya DCP, ODM haiwezi anguka.
Kiambu.
ODM itabakia kuwa imara kwa sababu viongozi wa ODM they are focused. Ukiangalia John Mbadi ako focused. Ukiangalia Opiyo Wandayi ako focused. Ukiangalia Hassan Joho ako focused. Simba Arati ako focused.
001
Wewe unataka kutuletea hapo upumbavu yako sijui nani na nani.
party leader ODM.
Edwin Sifuna kwa ODM ni mzigo. Mupende msipende. ODM Sifuna kama sio mzigo, nataka uniulize, nataka nikuulize swali. 2007 Professor Anyang' Nyong'o alikuwa General Secretary wa ODM. ODM ilipata elected members 99 out of 210 constituencies. 2013 Ababu Namwamba akiwa General Secretary wa ODM, ODM ilipata 98 seats countrywide, both elected women rep na members of parliament. Uliza Sifuna achievement yake kwa ODM ni gani before kuja kupiga kelele kwamba yeye ndiye anajua mahali ODM inaenda. Atuambie wakati alikuwa General Secretary, ODM iko na elected members wangapi? We need achievements and not just mouthing on social media. Kuja ambia watu kwamba this is my achievement. Sifuna needs ODM more than how ODM needs Sifuna. You like it or not. If Sifuna leaves ODM, atakuwa na kibarua kikubwa sana kusecure his seat. Therefore, watu wa ODM, let there not be anybody mwenye atakuwa anajipiga kifua anasema ya kwamba ati mimi sasa ndio nabeba ODM. Hao watu wote ni equal in ODM. Whether you have a portfolio or not, you are all equal. Whether you want to accommodate UDA or not, you must make sure that ile will ya baba Raila Odinga ndiye aliamua ya kwamba atafanya kazi na William Ruto, sio nyinyi. Nikimalizia, Mr. Speaker, nasema hivi. Raila Odinga ndio bado kingpin wa ODM na kingpin wa Nyanza. He is dead, lakini he is still the kingpin. Let me confirm. Let me confirm to you. Wacha nikwambie kingpin kwa nini? Raila Odinga amekufa, lakini enda angalia kaburi yake. Watu bado wanatembelea ile kaburi because he is still the kingpin wa Luo Nyanza. Mutaenda huko mpaka 2028 ndio mtapata kingpin mwingine. But Raila Odinga, whether is dead, his grave will still lead you as the kingpin mpaka 2028. Thank you, Mr. Speaker.
Haya.
Kwenda.